Cha kwanza kabisa ambacho naweza nikakizungumza ni kwamba Kanumba ni msanii pekee ambaye amefanya vizuri sana Tanzania na nje ya Tanzania.
Okay. Okay.
Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ili kuweza kufananishwa naye, cha kwanza ambacho unafananishwa naye ni uwezo.
Okay.
Kwa hiyo wamefanya, lakini mimi nilivyokuja wakasema, huyu Shifta huyu, hichi sio kufanana, kwa sababu anachofanya Kanumba mimi siwezi kukifanya.
Yeah.
Anachofanya mimi Kanumba hawezi kukifanya. Kwa hiyo viatu vyetu hatuwezi, kila mtu anavaa viatu kwa size yake.
Sure. Sure. Sure.
So kwanza mimi nilikuwa na feel proud kuweza kufananishwa naye kwa upande mmoja, lakini ilikuwa kwa nini na feel proud ni kwa sababu ni mtu ambaye ameshafanya makubwa.
Okay.
Kufananishwa na mtu ambaye amefanya makubwa ni sehemu ya kujifeel proud kwamba okay, kumbe naonekana design hii hapa inani make me kunipa nguvu na kuendelea mbele zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo la kwanza, lakini uwezo wangu pia ndio uliweza kufanya mpaka mimi niweze kuwa hapa leo kwenye swala zima la filamu.
Yeah. Yeah.
Umeona? Na mpaka leo na heshima yangu haijawahi kushuka, iko pale pale.
Yeah, kabisa, kabisa.
Yeah. Nikitoka hapa naenda kuigiza Kenya, nikitoka Kenya nitaenda Uganda, nikitoka Uganda narudi tena Tanzania.
Yeah. Yeah.
Na mimi ni bakora bro, nishaigizaga mimi mtu akazimia. Serious kabisa, yani tuko set hivi mtu kadondoka.
I say?
Yaani ananishangaa, unajua unaigiza mpaka mtu anadondoka na kushangaa, huyu jamaa anafanyaje, yani unafanyaje?
Yeah. Yeah.
Hapa tunavyoongea unaweza kuona kawaida, ila tukiingia set na kuwa sio huyu ambaye nazungumza hapa sasa hivi.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Unavaa ile character yenyewe.
Na vaa ile character, yani bro, nilienda kuigiza Kenya, walai na kwa pia nilipewa character. Ile character nilivyoichukua nikaisoma, kwa sababu sisi genius, ikaja ikakaa kichwani.
Yeah. Yeah.
Ilivyokaa scene ya kwanza tu na shoot, yani Wakenya wote walishika tu kichwa wakasema huyu jamaa afai.
Yeah. Noma kabisa.
Hiyo sasa imeshanitokea mara nyingi sehemu tofauti tofauti, ndio maana mimi nasemaga tu watu huwa wananiogopa.
Yeah.
Yeah.
Kuna tamthilia niliona kupitia Azam TV.
Yeah.
Wewe ulikuwa ni star ndo. Yani wewe ndo Sterling, si ndio?
Yeah.
Uliigiza kama artist fulani, una hustle ukiwa chini, then baadaye ukatoboa ukawa mkubwa nini, ukaanza kuball babies kama zote.
Shule.
Na nikana na unaona comments wanasema bana Shifta bana kamuigiza Diamond bana.
Ilikuwa kosa moja nadhani.
Kosa moja, yeah.
Kosa moja.
Hiyo tamthilia aliandika nani? Kwa sababu katika majina ya crew pale niliona pia jina lako nadhani kama sikosei, si ndio?
Yeah.
Ni kweli mlitaka kuportray maisha ya Diamondplatnumz, na kama ni hilo ndio lilikuwa lengo lenu, vipi kuhusiana na, kwa sababu unajua kuigiza maisha ya star lazima umshirikishe.
Lazima ushirikiane naye kwa for real.
Unajua zile biopic movie tumeziona, sijui Straight Up Compton, sijui tumeziona zile za kina Pac na zingine.
For real. Yeah.
Nyinyi ilikuwaje?
Kwa upande wa kosa moja ilikuwa inamzungumzia msanii ambaye anafanikiwa kutokana na muziki. Haikumzungumzia Diamondplatnumz, ilikuwa inamzungumzia msanii.
Okay.
Msanii yeyote wa muziki ambaye anaimba music na ameweza kufanikiwa, je, maisha yake yanakuwaje?
Okay. Okay.
Kwa hiyo kaona character hii mtu anaweza kufanya kama msanii, tumtafute tu Shifta hapa aje aigize igize tuone inakuwaje.
Yeah.
Though mwisho wa siku imeweza kuwa vile na imeweza kunitengenezea tena jina lingine mtaani.
Yeah.
Ukipita tu Adamu, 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 Adamu.
Okay.
Sasa mimi sio Adamu jamani, mimi ni Shifta.
Okay.
Lakini mwisho wa siku naamini kutokana na mtu kuivaa character unapata majina mapya.
Yeah. Okay.
Imetoka huku Adamu, kutaitwa Peter, huku kutaitwa James, huku kutaitwa wapi, kutoka tu na tamthilia inakuja.
Yes. Na ukiona watu wanakuita lile jina ambalo umelitumia katika tamthilia, ujue ile character ulivaa inavyotakiwa, ndio maana yake.
Yeah, sure.
Okay.
Na mimi na roho mbaya bro.